رمضان كريم كريم كريم.
Karibu kukifata bana kituo chako pendwa cha matangazo ya kiburudani na michezo kutoka hapa jijini Bujumbura. Bana, leo hii hapa tuna tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika kama unavyoona kwenye skrini yako. Hawa ni wazaliwa wa Buyenzi, barabara ya 10, ambao wamejiunga kwa pamoja na kuweza kutoa kile ambacho walichonacho kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuweza kuwafuturisha watu kadhaa ambao watakuwa wameorozeshwa kuanzia hii barabara ya 30 mpaka mwisho kabisa, barabara ya 10, yani kumrazi barabara ya 10 namba 30 ndipo wanapoanzia mpaka mwisho kabisa. Hawa ni wazaliwa ambao wapo sehemu tofauti tofauti. Kuna ambao wapo hapa Burundi, Bujumbura, na ambao wapo nje ya Burundi. Kwa hiyo michango imechangwa na kupatikana kiasi fulani ambacho kimeweza kuchanganywa kwa pamoja na kupatikana futari. Kwa hiyo watu wangapi tutakwenda kufahamu ni watu wangapi ambao watapewa futari hii hapa, na kile ambacho unakiona ndugu mtazamaji, hata wewe ukikifanya huko ulipo itakuwa ni vizuri zaidi. Na tunaye hapa mmoja kati ya ambao wanaunda kamati. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kwema.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Naam, naam. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamidu Hassani. Wale ambao wanakuwa na pumzi ndogo mara nyingi wanapenda kuniita Ahash. Hayo yote ni majina yangu.
Okay. Na unaposema wazaliwa wa barabara ya 10, mtu mtazamaji wetu aelewe kitu gani?
Sisi ni wazaliwa wa barabara ya 10. Kama unavyosikia Kiswahili, ni watu ambao vitofu vyetu vipo barabara ya 10. Japokuwa baadhi yetu wengi hawapo hapa nchini, wengine wapo nchini lakini hawapo tena hapa barabara ya 10. Lakini jumla sisi sote ni wazaliwa wa barabara ya 10. Tumefikiria kitu ambacho nafikiri barabara zingine hawajafikiria. Tumekaa chini tukaumiza vichwa, tukasema tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukafikiria tukasema inabidi tuweze kufanya kitu ambacho kitakuwa ni ukumbusho, kitu ambacho kitakuja kuleta historia hata kwa vizazi vipya, vizazi vijavyo, ili waweze kutambua kwamba kuna watu ambao walipita walifikiriaga kitu ambacho ndio hichi ambacho tunataka kushuhudia tu punde.
Okay. Na ni watu wangapi ambao mmekusanyika kwa pamoja ili kuweza kufanya tukio kama hili la kihisani?
Ni wazaliwa barabara ya 10, yani kuanzia hapa barabara ya 10 namba 30 hadi namba 70. Tulijiunga kitu kimoja tukafikiria, lakini kama unavyotambua kila administration huwa inakuwa na watu ambao wanakuwa ni viongozi. Pako kamati watu 12 kama sijasahau. Watu 12 walikaa chini wakaumiza vichwa, ndio walianzisha kwanza hiyo idea, wakawa wametolea pesa zao. Kuna wengi kama kiongozi wetu Amiri Idi akiwa Namibia, hapo akina Ali Alfani wakiwa kule nchini Uingereza, hapo akina Mabula Carlos wako nchini Ufaransa, hapo wengi tu akina Jimmy Chubwa wako South Africa na wengine wengi ambao utawaona hapa katika picha hapa. Kwa dada zetu wapo pamoja, tuko pamoja katika kamati. Tulifikiria kitu ambacho ni kitu ambacho kitakuja kuleta, nasema, picha nyingine kwa vizazi vipya vya baadaye. Ndio kwa maana tukasema acha tufanye hicho kitu, tuwe kama waanzilishi, alafu wengine watakuja kuendelea. Na si shughuli hizo hizo, ni kundi ambalo tumeliunda wazalio bara 10, yani tunashirikiana kwa shida na furaha katika jitihada za kuweza kujenga kitu wanasema ihsani kati yetu kwanza sisi kama vile wazaliwa, yani tunajuana kwa shida, kwa raha, nini katika hali hiyo ndio tunaweza kuunda kitu hicho. Mtu akiwa mgonjwa, mtu akiwa na sherehe, tunamfikia nyumbani kwa kuweza kumwandalia vitu kama vile. Lakini hii ilikuwa ni special kabisa ambayo mnaweza kuishuhudia hapa. Ni special ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni siku ya tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesema kuna ndugu zetu ambao bado wapo hapa, hawakutoka hapa, wangali hapa Buyenzi barabara ya 10 hizi barabara ya 10. Acha tuwafikirie japokuwa kitu kidogo, sukari, maharage kama unavyoona, mchele, mafuta, katika siku hizi 10 au siku 5 za mbele, inshallah kitu kieleweke nyumbani. Ndio maana tumewafikiria, tumefikiria wajane, tumefikiria wafiwa, tumefikiria vile vile wale ambao pengine hawajiwezi tuko nao, na ambao wanajiweza, lakini tukaona kwamba ni watu ambao bado wapo hapa barabara ya 10, ili tuweze kuchangia kwa pamoja tafrija hii.
Na ni watu wangapi ambao mmekadiria kwa makadirio ambao mmeandika nyinyi au ambao mmekusanya ambao watapata au msaada?
Tumeanzia barabara ya 10 hapa namba 30 hadi namba 70, yani ni nyumba 70, Watu 70.
Nyumba 70. Okay.
Naam.
Bana, shukrani sana, ni kitu kikubwa Ambacho mmekifanya hichi hapa.
Tunashukuru sana.
Naona tayari mlikuwa mmeshaanza hapa.
Na tumekuwa tumeshaanza tayari, na nipongezi sana kwa ndugu zetu wote ambao waliweza kujitolea. Si kazi tu ya kamati tendaji, ni kazi ya wanakundi wote kwa ujumla. Kila mmoja ameweza kujitolea. Tunamtakia heri kwa Mungu. Allah aweze kufungua milango, Allah aweze kuturahisishia. Wenye wajaoa Mungu awasaidie waoe, wenye washaoa Mungu awazidishie waoe tena zaidi, wenye wajaolewa wapate waume, na inshallah tuzawadie zawadi iliyokuwa nzuri sana.
Amina.
Tunashukuru.
Na hii itakuwa ni endelevu au imeishia hapa hiyo leo?
Hii naendelea kwa sababu kuna katika project ambayo tunazo inshallah. Katika laidi kubwa tunafikiria hata kuchinja ng'ombe moja au mbili inshallah.
Mashallah, mashallah bana, kila laheri.
Tunashukuru sana, tunashukuru.
Bana, mchakato unaendelea kama ulivyomsikia moja kati ya wanamemba ambao wanaunda hili kundi. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, utakwenda kushuhudia tukio hili moja kwa moja na mwanzo mpaka mwisho. Tutakuwa tupo hapa kukuletea matukio tofauti tofauti ambayo yatakuwa yanaendelea sasa hivi hapa bana. Alafu kitu ambacho unatakiwa ukifahamu ndugu mtazamaji, DJ Pro mmoja kati ya wasanii ambao wanafahamika hapa nchini Burundi wapo. Na yeye ni mzaliwa wa Buyenzi hapa barabara ya 10. Na kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu kama ni mzaliwa wa barabara ya 10. She DJ Pro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bane, tuhakikishie kwamba bana umezaliwa barabara ya 10 kweli au umeingilia?
Naam. Mimi ni mzaliwa barabara ya 10 yani. Yani ule uliongea naye hapa ni mkubwa wangu mimi. Na ule ndo mwenye alitufunza vitu vingi, vitu hivi vya kuwaza masuala ya media nini na nini, yeye alikuwa ni mwanzilishi wa vitu vya media, kwa hiyo tulimuiga. Pia alikuwa ni mtu mwenye anapenda sana kujituma, alitufunza vitu vingi. Kwa hiyo tunamuiga, sio wadogo zake. Yeah.
Bana, nataka kujua mpo watu wangapi ambao sasa hivi mmejikusanya kwa ajili ya kufanya kitu?
Ni watu wengi, ni watu wengi, ni wazaliwa wa barabara 10 kuanzia namba 30 mpaka kuendelea kule chini. Tuko watu wengi, tupo kwenye group moja. Kwa hiyo mambo mengi tunajadiliana humo ndani.
Okay. Na kama sio siri, ukiangalia kitu ambacho mnakifanya sasa hivi, unaona kwamba kitakwenda kuleta tija kwa watu ambao watapata huu msaada?
Naam, bila shaka yani. Bila shaka lazima kitaleta tija. Ya, na washauri tu watu wengine ambao wanaona kitu hichi wajitolee na wenyewe wafanye kitu kama hichi yani.
Okay.
Kweli.
Na tuseme kwamba amuoni kwamba kiasi, maana nimeona hapa watu labda wanaanza kuwa ni wengi, hakuna kitu ambacho mmeweza kuandaa, labda tuseme watu wakitokea wao wengi, kuna kingine ambacho mnaweza mkakizidisha?
Hapana, kamati ilipanga kila kitu kipo kwenye usawa, kuna list ambayo iliandikwa, kila kitu kwenye usawa kabisa.
Okay.
Naam.
Bana, shukrani sana bana. Bana, nipo surprise kuona umezaliwa na wewe hapa bana.
Nashukuru sana. Kwetu huku mzee wangu.
Bana, tumemzoea kuona kwenye kioo, tumemzoea kumuona kwenye nyimbo tofauti tofauti bana, ni mzaliwa wa hapa barabara ya 10. Kwa hiyo ninaye shehe wangu mwingine ambaye hapa tutakwenda kujadiliana. Shehe, asalamu alaykum warahmatullahi.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa wale ambao kufahamu unaitwa nani?
Kwa kweli mimi naitwa Sheikh Masud. Kwa watu wengi wamenizoea kuniita Wawa. Naam, inshallah.
Na wewe umezaliwa hapa barabara ya 10.
Mimi ni mzao wa barabara 10 kabisa. Sisi wote ni wazao wa hapa hapa barabara 10 mashallah. Naam.
Kitu hichi ambacho mnakifanya sasa hivi nadhani ni cha kuigwa kwa watu wengine ambao wanaweza wakawa wako wanatutazama sasa hivi, wanatakiwa na wewe wao waandee kwa ajili ya barabara nyingine.
Naam.
Unawashauri ni nini watu ambao mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wana uwezo lakini hawafanyi chochote?
Kwa kweli mimi nadhani nikatoa nasaha sawa na Qur'ani gesi Allah alivyosema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, tusaidizaneni kunako mambo ya wema na ya uchamungu. Sisi kama wazao wa barabara 10 tumeunda hichi kitu, kwanza ni mapenzi. Pili, tukaangalia Qur'ani, Allah amesema nini, tuwasaidie ndugu zetu, mama zetu wajane na wale ambao wasiojiweza. Kwa kweli naomba katika barabara zingine watizame hichi kitu, au wazao wa barabara 10, je, ni matajiri au wana mapato gani? Lakini ni moyo ndo umetutuma sisi tuunde hichi kitu na kuweza kujitolea sadaka zetu sisi wenyewe bila kuwa na mfadhili wa Arabuni wala Europe wala nani, ni uzao wetu na mapenzi yetu. Kwa kweli nawaomba barabara zingine ya 7, ya 8, ya 9 na wenyewe waige kama sisi tulivyoiga, mashallah. Alhamdulillah.
Na kama nilivyosikia hapa wameambia kwamba itakuwa ni endelevu. Hivi natarajiwa baada ya hili kuna tukio lingine ambalo limeandaliwa ambalo hamjaweka wazi?
Kwa kweli Mwenyezi Mungu ndo anajua ya mbele, lakini sawa na fikra zetu za mbele, huyu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukimaliza Ramadhan tutaanza na Shawwal, Shawwali Dhulqaada. Tukimaliza Dhulqaada, nadhani katika hii miezi miwili, yani Shawwal mwezi wa 10, wa Dhulqaada mwezi wa 11, tutakuwa tunajiandalia hapa vichinjwa vya Zulhijja, na fikra zetu tunahitajia tufanye hata ng'ombe 10 ili kuwalishiza watu nyama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kila laheri bana, hili naona ni kitu kikubwa.
Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote kwa pamoja na tukubalie somo yetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, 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 naam. Wapenzi watazamaji, kama nilivyokuambia, tutazungumza na watu tofauti tofauti ambao wanaunda kundi nzima hili la wazaliwa wa barabara ya 10, na ninaye shehe wangu hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa wale ambao kufahamu, unaitwa nani?
Naitwa Nzeimana Rashidi maarufu Kishki namba 1.
Naam, naam. Bana, sisi tumekuja hapa, tumeona misaada inatoka, lakini hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba nyie ni wazaliwa wa barabara ya 10.
Naam, sisi ni wazaliwa barabara ya 10. Kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kwa viongozi wa wazaliwa barabara ya 10 kama vile kiongozi wetu Bwana Amiri Idi na Bwana Jimmy Chubwa. Mwenyezi Mungu kwa kweli awalipe kila la kheri kwa yale mambo ambayo walifikiria kwa ajili ya kuanzisha kundi nzima la wazaliwa barabara ya 10. Mashallah.
Okay.
Naona leo wamejaribu kutoa sadaka yao kidogo kwa ajili wa wafuturishi wale watu ambao wasiojiweza wanapatikana barabara ya 10 inshallah.
Naam.
Huyu ni mwanzo.
Na ni kitu gani ambacho tumeona mifuko, maana tujui kilichomo kwenye mifuko ni kitu gani. Kama unafahamu tuweze kutuambia. Nimeona tunaona mafuta pale na mifuko ile.
Pako maharagwe, pako mchele, pako na hayo mafuta na pia pako na sukari mashallah.
Okay. Sukari iko ndani ile. Sasa mnatoa na kiasi cha pesa kwa ajili ya kununua mkate.
Na tunawapa kiasi cha pesa kidogo. Kuna baadhi ya mambo vitunguu na hivyo na vile vinahitaji pesa mashallah.
Okay. Bana, kwa wale ambao hawajafikiria kufanya kitu kama hichi, unaweza ukawaambia kitu gani? Maana kuna barabara nyingi hapa Buyenzi.
Kwa kuwa Buyenzi inaundwa na barabara 26, kumbe tulikuwa tunapendelea huu mwanzo ambao wa vijana wa barabara ya 10 wameonesha mashallah. Tunaomba na wengine kwa kuwa pako kundi la wazaliwa wa Buyenzi, lakini tulikuwa tunataka pao na kitengo kila barabara wawe na mfumo kama ambao tumeanzisha sisi wazaliwa barabara ya 10 mashallah.
Na ni watu gani ambao mmewalenga kwa wale ambao mmeona kama hawajiwezi walikuwa wanastahili kupata iftari?
Watu haswa hususan watu ambao tulikuwa tumelenga ni wajane na wazee makongwe na wale ambao tu hali zao sio nzuri za kimaisha. Tunaomba na sisi tuchangie angalau siku moja kwa ajili ya kuwafuturisha wazaliwa barabara ya 10 mashallah.
Naam, bana, tunakushukuru sana.
Na la kumalizia tu nilikuwa nawapenda kuambia tarehe 15 ndio itakuwa mbaya, kwa kuwa tarehe 15 tuko na maakulati au tuko na takrima katika barabara yetu ya 10 kwa ajili ya wana barabara ya 10 wale ambao waliweza kuoana wao kwa wao katika hii barabara ya 10.
Okay.
Tutakuwa na sherehe yao tarehe 15 inshallah za mwezi wa Ramadhani.
Bana, kila laheri.
Allahumma amina.
Nina mwingine hapa, mheshimiwa wangu hapa. Habari za leo?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, tuko salama.
Upo salama? Unaitwa nani kwa wale ambao kufahamu?
Mimi naitwa Salumu Chubwa kwa jina maarufu Mzee.
Na wewe mzaliwa barabara ya 10?
Ndiyo, ni mzaliwa wa barabara ya 10.
Mwaka gani hapo?
Mimi nimezaliwa miaka 1900 80 hivi,
Kama miaka 30 na kitu hivi kama inaenda.
kama 35 hivyo.
Bana, tumeona kitu kikubwa ambacho kimefanyika sasa hivi. Kuna futari ambayo inatolewa kwa wale ambao hawajiwezi kupitia kundi ambalo limeanzishwa. Nadhani na wewe ni miongoni mwao bila shaka.
Naam,
Uko miongoni mwao, lakini sijakuona wakati tunaanza hapa, nimekuja kitambo sana.
unajua kamati ndio inashughulika na mambo kama hayo. Sisi tuko tunaangalia tu jinsi mambo yanavyokwenda.
Na ni kitu gani ambacho unajisikia fahari kuwa kwenye kundi kama hili hapa?
Kwa kweli nafurahi sana, nafurahi sana na nawapongeza sana wenye kama vile vice president na president mwenyewe. Kwa kweli Allah walipe kwa hilo.
Na kwa wale ambao hawajafikiria kitu kama hichi, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Kwa kweli wenye hawajafikia kitu kama hiki, kwa kweli naona sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Nafikiri wakiona kisi tunavyokwenda, nafikiri na wenyewe wataingia wajichange na sisi.
Okay. Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Haya, mimi nashukuru sana, asante sana.
Bana, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao Waislamu wana Wanaweza kufanya matukio yote ambayo yanahusiana kabisa na uchamungu. Kwa hiyo ni mwezi ambao ni wa kuchuma. Kama unavyoona nilivyokuambia, hii ni barabara ya 10 Buyenzi. Tupo kwenye tukio la kihisani ambalo tumekuja kujishuhudia wenyewe na kukupa matukio yote ambayo yatatokea hapa. Kina mama wajane na wale ambao wasiojiweza watakwenda kupata msaada ambao ni wazaliwa wa hapa barabara ya 10 ambao wanakwenda kutoa msaada tofauti tofauti. Kama nilivyokuambia, tulimuona Ramazan Chiza ambaye ni DJ Pro yupo na yeye ni mzaliwa wa barabara ya 10. Bana mimi nitapata na kuhakikisha kwamba nitapata story yake kidogo ili tuweze kujua bana DJ Pro barabara na barabara ya 10 iko ili uweze kupata uweze kuelewa vizuri bana barabara ya 10 ina historia gani. Nitamtafuta mtu ambaye atatupatia historia vizuri vizuri ili tuweze kuipata kwa umakini sana. Nasikia hapa kuna historia nyingi sana ambazo unatakiwa kuzifahamu na kuzijua hapa barabara ya 10. Kwa hiyo matukio ni mengi sana na sisi tuko pamoja nanyi. Endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho ili kuhakikisha hupitwi na chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa barabara ya 10 Buyenzi. Hii ni Bujumbura mchini Burundi. Anaitwa Classic Bilali. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bado tunaendelea. Ni tukio la kihisani kabisa ambalo linafanyika na watu ambao wamezaliwa hapa barabara ya 10 ni Buyenzi, mmoja kati ya mitao kata ambayo ni maarufu sana hata nje ya nchi. Watu ukitaja Buyenzi lazima wao wanafahamu ni sehemu gani. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa wale ambao kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Fitina Hilali kwa jina maarufu Hadija.
Naam, naam.
Mzaliwa kata ya barabara ya 10, kata ya Buyenzi, barabara ya 10.
Naam, naam. Na kwenye kamati ya hii wazawa wa hapa wewe ni unashika cheo gani?
Mimi ndio dada mkubwa katika barabara hii ya 10 na wanipa cheo cha mshauri, ni mshauri mkuu katika kamati tendaji.
Naam, naam. Na mambo gani ambayo huwa unayashauri baada ya nyinyi kuungana? Kitu gani kikubwa ambacho huwa unakikazia sana?
Cha kwanza nakazia sana, kwanza nakazia tumche na kumkopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tukimjua Allah tutakuwa na mapenzi, tutakuwa na huruma. Hilo jambo tumejitahidi kulifungamana, tuna mapenzi na tuna huruma.
Naam. Na tukio hili la kihisani ambalo mmelifanya sasa hivi bado linaendelea, na tumeona tumeanzia barabara, tumeanzia namba 30 kumrazi ndipo tulipoanzia, na sasa hivi tunaelekea kutaka kumaliza karibuni kwenye 70 huku. Na ili tukio wewe kama wewe unalitafsiri unatafsiri gani?
Kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tulikuwa na dukuduku sana. Dukuduku sana hili kumi la mwanzo ili tulitoa sadaka zetu. Na Allah ametujalia, tumemwomba Allah na ametujalia, tumepata mchango wetu na tumetoa sadaka zetu, alhamdulillah rabbil alamin.
Na walengwa sana ambao watapewa pata msaada ni akina nani?
Walengwa watapata msaada ni watu ambao ni mafakiri duni, ni watu wazima, wazee wa bibi zetu wako hapa katika barabara yetu, na kuna watu wengine ambaye ni watu wa kawaida wa vijana, lakini ni wazao wa barabara ya 10.
Huu ni mfano ambao tunasema kwamba ni wa kuigwa. Hivi unadhani baada ya kufanya hivi tutaendelea kupata matukio kama haya baadaye au ni ndio mwisho?
Kwa kweli kaka yangu tunafikira kubwa sana. Huyu ni mwanzo na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatujalie tufanye mengine na mengine mazuri. Kwanza tunasaidizana kwa magonjwa. Mimi nilikuwa na harusi ya mwanangu, tulikuwa kitu kimoja, walinipa mchango mkubwa mpaka nikafurahi. Kwa kweli wazao wa barabara ya 10, tukiwaambia na wazao wengine wa barabara nyingine watuige kama sisi. Ni première fois katika kata ya Buyenzi kuona wazao wa barabara ya 10 wameunga kitu kikubwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tufike kwenye malengo yetu.
Okay. Kwa swali la tumalizie malizie, hivi barabara ya 10 sifa yake kubwa ni ipi?
Sifa yake kubwa, kwanza barabara ya 10 toka tungali wadogo tulikuwa tunapendana.
Okay.
Tuwa kitu kimoja. Akija kushokoza mtu barabara ya 10, basi sisi tunasimama wima, kwa mdogo, kwa mkubwa, kwa dada, kwa kaka. Tuko na mapenzi hayo na hivi sasa tunayadumisha kabisa, tunaonyesha kitu mfano kabisa. Tunapendana sana kaka yangu. Tunapendana, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao kizazi chetu kitashikuja nyuma kifate mwendo kama huyu huyu.
Naam. Na kuna wale ambao ni wazaliwa barabara ya 10 lakini walipoona ili tukio kama hili wao wakaona kwamba da, sisi acha wao wafanye. Unawaambia kitu gani?
Kwa kweli ninawaambia waje.
Waje tuishikamane bega kwa mbega hadi peponi. Allah amesema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, shikamaneni kwenye kamba moja na wala msifarikiani. Waje penye wapo wamejificha, wana kama ni upuuzi, tunasonga mbele, baadaye wasije kujuta na kusikitika.
Naam.
Naam.
Shukrani sana, nikutakia kila la heri.
Naam, naweza kuomba dua ya familia ya barabara ya 10, wazaliwa barabara ya 10. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, qina adhabal mizan wa min fitnati mahya wal mamati wa min sharri fitnati masih dajjali. Allahumma tuhibbul karima fa'fu anna, ya mujibu tuhibbul karima fa'fu anna wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allah, tunakuomba katika mwezi wako mtukufu huyu mkarimu, ni 10 za mwanzo za rehma, mimi na rehma zako kwa wazaliwa barabara ya 10, kwa mama zetu wa barabara ya 10, tuwe kitu kimoja, mkono kwa mkono hadi peponi.
Amin.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, tukio ni zuri na kubwa na la kuigwa. Ndugu mtazamaji, wewe kama wewe umezaliwa sehemu, sio lazima iwe ni Buyenzi au sehemu yoyote ile. Kama ni wewe ni mzaliwa sehemu fulani, fanya fikra kama hii hapa ili kuweza kuwasaidia watu ambao wanatakiwa kupata msaada.
Mimi na wewe ndio tuko watu wazima.
Na assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa wale ambao kufahamu naitwa nani?
Naitwa Maja wangu kwa jina maarufu kabisa. Mimi ndio treasurer wa wazaliwa.
Mweka fedha.
Naam, mweka fedha.
Bana, tunasikia kwamba ninyi ni matajiri sana. Hivi kwenye mfuko unaweza kuwa kuna ngapi?
Sasa tuko matajiri, tajiri ni Allah.
Kweli.
Kabisa.
Okay. Bana, sisi tumekuja baada ya kupata taarifa kwamba mmejikusanya na baadaye mnakuja kuwasaidia kina mama wajane na watu tofauti tofauti ambao hawajiwezi kupitia kidogo ambacho mmekipata. Na nataka kujua wazo kama hili ni nani ambaye alilianzisha?
Wazo kama hili viongozi wa wazaliwa wa bara 10 ndio tulilianzisha. Tuliona hatuwezi tukafunga Ramadhani bado hata tujatoa kile kidogo kwa kusema tusaidie wazaliwa wa bara 10 wa hapa hapa wenye wasiojiweza.
Okay. Na kile ambacho mnakifanya sasa hivi hapa tunaona matukio ambayo mnaenda mnatoa misaada tofauti tofauti. Mnaona kile ambacho mlikuwa mmekipanga kimefanyika vizuri?
Ya, kabisa tunashukuru Mungu kimefanyika vizuri alhamdulillah.
Kuna changamoto yote ambayo imejitokeza?
Hamna kabisa, hamna.
Hamna. Inawezekana kwa sababu kuna watu ambao wanakutana michango tuchange michango fulani, lakini kuna watu wanakutana wagumu kutoa ile michango. Unakutana mtu alikubali kitu lakini ameshindwa kutoa.
Wote kabisa tunashukuru Mungu walijitahidi na walioahidi wote walitoa kabisa.
Wametoa wote. Na tuseme tu kwamba mmeanza nyinyi. Hivi watu wengine wakisema bwana tunataka kukifanya kitu kama hiki, labda wazaliwa hapa hapa lakini walikuwa bado hawajapata taarifa, wanapokelewa, wanaruhusiwa kuingia kwenye kundi lenu?
Hamna shida, tunawapokea kama ni wazaliwa hapa hapa bara ya 10. Kabisa tunawakubali, tutawapokea na tutawaweka kwenye kundi letu.
Naam. Na ni wito gani ambao unawaambia watu wengine ambao wanatufuatilia sasa hivi?
Wenye hawajaanza kufanya kama vitu kama hivi, tunawaambia na wenyewe waanze kuingia kwa hivi vitu kwa sababu ni kujitolea. Ndio.
Okay. Bana, shukrani sana, nikutakia kila la heri.
Haya, asante.
Yeah. Bana, alikuwa ni mweka hazina huyo katika kundi hili hapa. Nadhani ameongea mengi sana, umefaidika na mawaidha tosha kwa wewe ambaye unafuatilia sasa hivi. Bado tunaendelea, matukio ni mengi sana, utapata mimi nipo hapa hapa sitoki mwanzo mpaka mwisho, kwa hiyo utapata matukio yote ambayo yanafanyika sasa hivi hapa barabara ya 10. Ni sehemu pekee ambayo inasemekana kwamba Kiswahili nchini Burundi kimezaliwa hapa Buyenzi. Unajua kila misaada bana hiyo ina changamoto zake. Kuna baadhi ya watu huwa wanasema kwamba hawajapata, wengine wamepata. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wale ambao hawajapata, watu wengine ambao wana uwezo wanaweza kuwasaidia ili watu wote wapate, mashallah.
رمضان كريم كريم كريم.